Yes bana, inakuwaje? Karibu sana kwenye ulimwengu wa stori za burudani and big shout out sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, uweze pia subscribe kisha bonyeza alama kengele. Sasa bana, juzi ilikuwa ni birthday ya Hamisa Mobetto, na kama tunavyojua Hamisa Mobetto za ndani kabisa anatoka na Stephane Aziz Ki, na za ndani kabisa watu wanasema kwamba eti Hamisa Mobetto. Anyway, big shout out sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, uweze pia subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa Hamisa Mobetto kumekuwa na story nyingi sana sasa hivi hasa kuhusiana na yeye, wakisema kwamba anatoka na Stephane Aziz Ki na yeye ndiye ambaye ameua kiwango cha Stephane Aziz Ki, kitu ambacho hakijaa official. Ameua kiwango kivipi? Sijajua kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiyo issue. Na sasa juzi Hamisa Mobetto akaposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram na akajiwish, akaandika happy birthday to me. Sasa watu wengi wakategemea labda comment kwa Millard Ayo itakuwepo na vitu kama kwa I mean Aziz Ki, kwa sababu kuna comment pia Millard Ayo alicomment hapa, lakini pia Stephane Aziz Ki pia naye alicomment hivi kumuishi mchumba wake Hamisa Mobetto. Alicomment vai halsul soit halsul pro lemements la mombrel, akaandika kopa hapo, akaandika happy birthday mchumba, akaweka alama ya kiss. So hii huku juu alichoandika ni Kifaransa eh. Maana Burkina Faso anaongea Kifaransa. Sasa hii inamaanisha kwamba alimwambia happy birthday mchumba, yani anampenda sana, so beautiful girl na anampenda. So kama ulikuwa hujui, sasa hivi Stephane Aziz Ki ndio ambaye anatoka na Hamisa Mobetto. Taarifa za ndani kabisa na za kweli, sasa hivi anatoka naye, na watu wengi walikuwa wanasema ni tetesi na Aziz Ki sasa hivi kiwango kimeisha, inasemekana aliyeua kiwango huyo ni Hamisa Mobetto, kutokana na unajua mwanaume kufanya sex sana kwenye magoti huku inakuwa so vitu kama hivyo. So sasa hivi Stephane Aziz Ki amekuwa anapumzi akimbii sana, akisukumwa tu anaanguka. So watu wamesema ni Hamisa Mobetto ambaye amefanya hicho kitu mpaka mwisho wa siku. Sasa hivi ameua kiwango cha Stephane Aziz Ki, jambo ambalo halijawa official sana kwa Hamisa Mobetto kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue, japo Stephane Aziz Ki alicomment happy birthday mchumba, huku akaandika Kifaransa, ushanifahamu bana, maana yeye ni mtu wa Burkina Faso, akamuishi sasa na stori zikawa ni nyingi kwamba hawa tayari ni wachumba. Kwa hiyo alivyoandika tu happy birthday mchumba, basi hapo hapo ikadhihirisha kwamba hawa tayari wanatoka. So that's the story kutoka kwake Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki ambao sasa hivi wanahusishwa kutoka kimapenzi bana, au vipi bana? Yeah.